Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wanachama wenzangu wa CCM na wananchi wenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, umezisikia sauti yao wakati wanasema kidumu chama tawala. Sauti zimefifia, na ni kwa sababu wamesema kabla hapa hakuna network, ndio maana hata ukizungumza mawasiliano yanakatakata. Hebu kama mnanisikia semeni tena, CCM oye! Kwa sababu baada ya mimi atakuja mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Ndugu zangu, tumekuwepo Muheza leo siku ya tatu. Tumekuwepo Muheza na mwenyekiti wa CCM wa mkoa akikagua miradi ya maendeleo ya kiserikali, akikagua miradi ya maendeleo ya chama, lakini akikagua utekelezwaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi wenzangu, tumeona kazi inayofanyika katika wilaya ya Muheza. Tumeona kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya CCM, kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Muheza na jimbo la Muheza. Mmesema hapa zipo changamoto ambazo zinahitaji kutatuliwa. Hamna mtatuzi mwingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Amesema diwani wenu, ikiwa kitakosekana kituo cha afya, basi itakuwa mlango wake wa kutokea umefunguliwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Maana yake nini? Wananchi wamemwambia kusipokuwa na kituo cha afya, Chama cha Mapinduzi hakitachaguliwa mwaka 2025. Sasa hapa ndio kwenye matatizo. Nataka niwarai wananchi wenzangu, kama kuna jambo litashindikana ndani ya CCM, hakuna chama kingine chochote kitakachoweza kulitekeleza nje ya Chama cha Mapinduzi. Tusijidanganye, tusijidanganye. Chama pekee chenye nguvu na uwezo wa kutekeleza masuala na kero za wananchi ni Chama cha Mapinduzi, hakuna kingine. Kama mnataka kupiga mark time ya ukweli, tujaribu kutokukichagua Chama cha Mapinduzi. Na mwakani tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ndugu zangu, huo ni wakati mahususi wa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaongoza serikali za vijiji na vitongoji. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmeweka sawa mipangilio yenu ya maendeleo ambayo yanaeleweka. Mkikichagua Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, maana yake nini? Maana yake mmechagua viongozi ambao wanaweza kusimamiwa, kwa sababu ya chama kilichopo madarakani ni chama imara na kina viongozi imara.
Lakini nasi kama Chama cha Mapinduzi, huzuni zenu ndio huzuni zetu, furaha zenu ndio furaha zetu, kusikitishwa kwenu ndio kusikitika kwetu, maumivu yenu ndiyo maumivu yetu. Tumekuja kwenu kuzungumza nanyi kuhusu Misalai, kuhusu Muheza. Tumekuja kwenu kuzungumza nanyi kuhusu mkoa wetu wa Tanga. Tunahakikishieni yale matatizo yaliyokuwa yanawakabili basi anakwenda kupata ufumbuzi yakinifu, ufumbuzi ambao utakwenda kukomesha adha kwa ndugu zetu, haswa kina mama wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unakumbuka kule kwetu Pangani, kabla ya kupata kituo cha afya Mkaramo, wazee wetu walikuwa wakitembea kilomita 84 kutafuta huduma ya afya kutoka Mkaramo kwenda Pangani. Tumeumia na tumeona masikitiko yenu. Tunaamini muda mchache ujao mtakwenda kuyapata majawabu. Tumekuja kwenu kuzungumza kuhusu afya, kuhusu elimu, kuhusu maji, kuhusu miundombinu yote ya mawasiliano. Haswa leo mawasiliano ya simu ukiwa hapa huwezi kupata. Mimi natumia Halotel, Mheshimiwa Mwenyekiti. Halotel hapa haipatikani. Kwa hiyo tunaamini madhali tunaye mbunge ambaye Mheshimiwa Rais amemwamini kumpa dhamana ya kuwa naibu waziri, tunaamini hili litakwenda kupata ufumbuzi muda si mrefu. Tuwape pole sana kwa matatizo yanayowasibu, lakini wape hongera pia kwa kukivumilia chama chetu muda wote ambao mmeishi katika matatizo. Naamini kama sio uvumilivu wenu, Mngeamua kukihama chama chetu na kwenda vyama vingine. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki katika kukiamini chama chetu na kuendelea kudumu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Jipigeni makofi watu wa Misalani. Lakini tunaamini watu wa huku shughuli kubwa ni kilimo. Naamini Mheshimiwa Mwenyekiti anayo majawabu jadidi kuhusu kilimo cha watu wa Muheza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya hii ni wilaya ya kilimo na biashara. Tunaamini tukienda kufungua uwanda wa kilimo kwa watu wa Muheza, tutakuwa tumewasaidia kina mama, tumewasaidia vijana wenzetu, tumewasaidia na wazee wenzetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.